Mheshimiwa Warioba amesema hayo katika mdahalo ulioandaliwa na Taasisi ya Mwalimu Nyerere na kuwahusisha waliokuwa wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba uliokuwa na mada ya umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika mchakato wa katiba mpya.
Kuambia mambo yaliyo humu yanaleta mabadiliko makubwa, na mabadiliko makubwa yataleta tofauti, lakini ni muhimu tupate nafasi ya kushauriana ili mtakapokwenda kwenye bunge mjue la kufanya. Mkutane muone ni yapi katika rasimu mnakubaliana, ni yapi mnatofautiana, kisha mtafute utaratibu wa kuweza kukubaliana kufikia mwafaka kwa hayo ambayo mtatofautiana. Itafanya kazi ya bunge maalum kuwa rahisi na mtawapatia wananchi katiba nzuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere amesema japo yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini chama chake kupitia serikali iliyopo madarakani kimekosea mambo kadhaa, ikiwemo kuficha baadhi ya vitabu vilivyotolewa na tume hiyo na hivyo kuwanyima fursa baadhi ya watu kufuatilia mchakato huo.
Kwa hiyo jambo la kwanza katika mchakato huu lilikuwa ni utaratibu, na rais ameamua, rais wa jamhuri, na haifai kikundi chochote katika nchi hii mnaweza mkakaa mkazungumza huko ndani, lakini mambo yakishavuka mpaka yakao ya nchi hamwezi kwenda mnamuuliza rais alifanya. Mnaweza mkazungumza, lakini hamwezi kusema hawa naomba ruhusa kwenu. Na Chama cha Mapinduzi nadhani tunakosea. Mimi mwanachama.
Naye rais wa Chama cha Wanasheria wa Zanzibar Awadhi Ali Saidi amesema inashangaza kuona kuwa kuna watu wanahoji mambo ya takwimu wakati tume ilipaswa kujihusisha na hoja za wananchi, huku Bi Mwamtum Malale, mtumishi wa umma mwandamizi, akisema kuwa katiba ni chombo cha utawala na hivyo ni lazima busara zitumike.
Kwanza tukumbuke kwamba tume ilipochukua maoni kwa wananchi na taasisi, tume iliweka mchakato huru, haikutoa kitu kinaitwa hojaji au dodoso au questionnaire. Ilitoa fursa, uhuru mpana, mtu yoyote au taasisi yoyote iogelee eneo inalotaka. Katika sheria ile tume iliamriwa kufuata baadhi ya mambo, kuangalia ripoti. Kwa mfano, ilitajwa ripoti ya Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga na ripoti mbalimbali. Napenda kusema tu kuweka ufafanuzi kwa sababu imekithiri hivi sasa kuelemea suala la takwimu. Hakuna sehemu katika sheria tume iliambiwa iangalie takwimu.
Pamoja na kuwa wamezungumzia maeneo yao mengine yanayohusu ardhi, afya, elimu, lakini masuala ya utawala wameyazungumzia. Na kimsingi katiba ni chombo cha utawala. Huwezi ukaendesha elimu, afya, kilimo kama huna utawala imara, utawala bora wa kusimamia nchi.
Aidha, mwanaharakati Humphrey Polepole akitoa mada katika mdahalo huo amesema wakati wa kuandaa rasimu baadhi ya viongozi waandamizi wa serikali walifika kutaka serikali tatu, lakini leo inashangaza kuona kuwa wao ndio wa kwanza sasa kuzipinga, huku Profesa Palamagamba Kabudi, mtaalamu wa sheria, akisema kuwa watu wasiokuwa wataalamu wa katiba ndio wamekuwa wa kwanza kuipinga rasimu.
Katika vikao vya ndani wako viongozi walituambia wanataka serikali tatu, lakini viongozi hao hao nikiwatazama nje wanasema serikali mbili. Sasa najiuliza sasa nichukue ile ya ndani ama nichukue hii ya nje? Na sio wadogo, wako viongozi walisema huu muundo wa serikali mbili umejaa unafiki.
Bunge maalum limejadili ibara ya 65 kuhusu mamlaka ya nchi washirika kuingia katika mahusiano ya kimataifa. Lakini kwa sababu hawakusoma sura nyingine, hawakupata faida ya wajinga sisi kushirikiana nao ujinga wetu. They missed the point. Huwezi kuelewa matumizi ya ibara ya 65 bila kuangalia 67, Bila kuangalia sura ya 8 ibara ya 111 ibara ndogo ya kwanza che. Ukizisoma hizo ndipo unarudi kwenye ibara ya kwanza inayosema kwa Kiingereza, the United Republic of Tanzania is a sovereign federal state. Na kwa mujibu wa Montevideo Convention, a federal state in the eyes of international law is taken to be a single international personality. Yaani maana yake ni nini? Katika macho ya kimataifa hakuna nchi tatu, ni nchi moja.
Ni mwendelezo wa makongamano mbalimbali ambao wamekuwa wakifanyika hapa nchini yenye lengo la kuona namna gani ambavyo katiba bora inaweza kupatikana. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.